Muda, waliomba muda miezi 2, waliomba miezi 2 walete hii report, na leo tumewakuta hawana, haikuwa tayari. Na waandishi wa habari wengine walikuwa pale, wakajua wameenda huko maofisi wanatafuta faili wanafanya hivi, kuonyesha hawakuwa tayari. Lakini walipokuja Nairobi, tuliwapa muda wa miezi 2 watengeze ripoti yao, tukija iwe tayari hapa ndio tuweze kueleza wananchi wa kawaida ni nini ilipitia huu muda wote 2008 mpaka leo mjengo unakaa hivyo. Lakini kwa sababu hawakufanya kazi yao, nimewapa masaa mpaka kesho walete report, kwa sababu niliwapa miezi 2. Kwa hivyo mpaka kesho walete report. Bila hivyo tutatable ile report ambayo tumegather na ile pesa imepotea, tupeleke bunge. Alafu wananchi wa Lurambi, si mnajua kuwa kama pesa yenu imeliwa, eh? Si tumtatafuta nani alikula na aregeshe, si ndio? Ndio wamalize huu nini, because nao tunamwekelea mheshimiwa hapa Bishop anashikilia kazi ambayo ilikuwa imewekewa pesa za NG-CDF, ilikuwa imewekewa pesa tayari za CDF. Angekuta ofisi imetengezeka imeisha. Sasa anatumia pesa ambayo angewahudumia nyinyi, akajenga mashule, akajenga barabara, akajenga miradi tofauti. Anarudia kufanya tena mjengo ambao ulikuwa umewekelewa pesa tayari za serikali. Kwa hivyo nyinyi mnarudi nyuma, na kuna mtu mnamjua, nyinyi mnamjua watu wa Lurambi kuwa ndiye alikuwa contractor hapa. Kwa hivyo he has to take responsibility. Ndio mheshimiwa afanye kazi nyingine tofauti za kusaidia wananchi. Asanteni sana. NG-CDF board lazima watoe ripoti yao. Pesa zilikuwa released, ni vipi walimonitor project ikastall, na kulikuwa kuna pesa kila mwaka wa kifedha zikiletwa hapa. Hii yote watasema kesho, na tutasema wazi kwa vyombo vya habari ni nini wao wameripoti. Wale hiyo bodi nyingine, bodi ile ambayo iko saizi hata haina habari na ni nini hizi vitu. So hivyo kuna vitu tutasema kesho kwa ukamilifu wakituletea zile report. BQ, NG-CDF board walikuwa wapi? Bodi yenyewe ilikuwa hapo nyuma ni nini walikuwa wana monitor? Pesa ya mwananchi ilipotea vipi bila huu mjengo kukamilika na pesa ya serikali ikiwako? That is over 82 million. Hiyo ndio ninasoma katika hizi documents tumepata leo. Kwa hivyo lazima waseme wazi, wale hawakufanya kazi yao tutawatuma wafanye kazi nyingine tofauti, kozi hiyo iliwashinda. Asanteni sana.
I think wacha tuseme kitu kidogo Bishop, ndio Bishop akuje.
Yes, mheshimiwa. Mheshimiwa yuko wapi?
Ama useme na Kiluhya ndio watu wasikie Kiluhya hapa.
Sasa Kiluhya ni lugha ya kitaifa kweli?
Hapana.
Just speak in Kiswahili.
Eh? I think kwanza sisi kama kamati tuko sure that huyu bishop wetu Bishop Khamala, huyu si bishop kama ule Mackenzie ambaye ni mkora. So we are sure, na nataka tumshukuru ya kwamba he has done everything possible kuona ya kwamba anamalizia hili jengo, lakini pesa ambayo imekuwa spent so far almost 90 million kujenga hili jengo tangu 208 ni inaonyesha kwamba hii jengo hata ingekuwa imekamilika, lakini kufikia hapa na hii pesa yote ambayo imekuwa spent, kweli pesa ya mwananchi ilipotea. That's why sisi kama kamati tunataka tuwaassure watu wa Lurambi that we are going to do everything possible kuona ya kwamba tuna hold wale ambao wamefanya pesa ikapotea accountable. Cha pili pia hii jengo kubaki jinsi ambavyo liko inaonyesha that there was poor coordination between various institutions ambazo ziko charged na oversighting na supervising government projects, and that's why pia hizo tunataka kutumia ripoti yetu kuonyesha the weaknesses within these particular institutions that Kenyans entrusted them with the supervision and implementation and evaluation of government projects. Sababu kweli kwamba if as a government and as a country tunataka kufund our own programs the way Rais William Ruto anasema without borrowing, using our own domestic funds, lazima cha kwanza tumalize ufisadi. Hatuwezi get our own funds, we cannot fund our own programs locally if we are not finishing, if we are not eradicating and destroying corruption in the Republic of Kenya. And that's why sisi kama kamati tunaenda kufanya whatever we can kuona ya kwamba CDF projects in the Republic of Kenya hakuna ufisadi, and every institution right from the Office of the Auditor General, The CDF board and all other institutions are also accountable and they are also responsible in the implementation and the oversighting of CDF projects. Kwa watu wa Lurambi, tunataka tu kuwaassure ya kwamba hii kamati ambayo sisi kama wabunge tuko, hatutalala and tuta make sure kwamba hii mradi ya Bishop na hii mradi ya watu wa Lurambi inamalizika, sababu pia it's not explainable and it's not understandable how hii mradi haikuwa imemalizika and yet somebody somewhere anachukua pesa anaenda kujenga ofisi ingine ya CDF, and yet this one ilikuwa imefika 50% and so. So what was the logic behind kuacha hii kwa bado ni hii na kwenda kuanzisha ingine? And those are things ambazo lazima tufuatilie na tuone ya kwamba tunapata ukweli na wale ambao walihusika tunawa hold accountable kwa makosa yao, na sisi tukisema hivyo tutafanya. Asanteni sana.
Thank you so much. Yeah.